Sasa mwisho nitakwambia nini kitakupata kama hauzijui taratibu za mpango miji na huoni umuhimu wa kujifunza taratibu za mpango miji. Unajua nini kitakupata? Kwanza utapata stress. Pili, utaanza kuwa muongo. Tatu, utaanza kufosi vitu. Na nne, utajikuta unajilazimisha kutoa rushwa. Kwa nini? Chukulia mfano, wewe unataka hati, halafu hujui taratibu za yani hata huzijui unafanyaje fanyaje mpaka unapata hati, na wala hujateki initiative ya kujifunza kuzijua, ili mimi nipate hati natakiwa kufata njia gani. Umeenda tu huko mahali umenunua kiwanja, ukishamaliza kununua sasa unataka hati. Kumbe ilipaswa kabla hujanunua ujue kwamba hapa ninaponunua kuna hati hamna, pamepangwa hapajapangwa, pamepimwa hapajapimwa, ili uone mzigo utakaokuwa nao, kwa sababu kama eneo halijapangwa au haliendani na mchoro wa mpango miji, hiyo tayari ni shida. Na kuandaa mchoro wa mpango miji ni process. Kama eneo halijapimwa, upimaji ni process. Kama eneo halina umiliki, na yenyewe ni process. Sasa wewe yote hayo haukuyazingatia, ukatoa hela, ukanunua, ukapewa mikataba, then ndo unaenda halmashauri unasema mimi nataka hati. Ah, unataka hati, okay. Watakwambia anzia mipango miji. Unaenda mpango miji, unakutana na mtaalamu wa mipango miji pale, wanaenda site, wanakuja wanaingiza kwenye mchoro, wanakwambia ili eneo ni open space. Stress unayo, yale yote niliyoyataja yatakukumba. Utaanza kuongopa, unajua ili eneo mimi sina pa kuishi tena, yani ndo hapa hapa mimi unavyoona, yani maneno kama yote haya. Yani automatically utaanza kuwaza hawa watu niwape rushwa, hawa watakuwa wanataka rushwa, ndio maana hawataki kunibadilishia. Why? Hujui kwamba hiyo open space hawajaiwe, yani ipo kwenye mchoro kwa mujibu wa huo mchoro. Unaona tayari hapo umeshapata stress, ushachanganyikiwa. Haya, unatoka hapo tena unaenda kwa mpima, anakwambia kuna shamba lilipimwa kuna shamba lilishapimwa zamani huko, kuna encroachment. Kwa hiyo inabidi atafute huyo mwenye shamba, sijui ndo aje afute. Yani stress nyingine hiyo jamani. Haya, unaenda tena unaulizia umiliki hapo, unaambiwa ili shamba kuna mzee alikuwa analimilikigi huko zamani. Yaani hivi utakuwa mtu wa aina gani? Hiyo stress unaipata vizuri hiyo eh? Mnanielewa jamani, ndugu zangu, mnanielewa kweli eh? Hujaanza hapo kulalamika, unajua watu wa ardhi bwana ni wasumbufu. Ni wasumbufu au mwenyewe umeutaka usumbufu? Hebu anza kuzijua hizi taratibu. Jua kama nimenunua kiwanja halafu hakina mpango inakuwaje, au mpango haujakaa vizuri, taratibu zake ziko vipi, ili sasa kiwanja changu kiingie kwenye mpango. Kama hakijapimwa na hakuna upimaji, nafanyaje kupima? Taratibu zikoje? Hebu kwanza zijue taratibu. Yaani usitoe tu hela alafu hata haujui umetoa hela za nini. Matokeo yake umetoa hela ya kufanyiwa kazi, utasema umetoa rushwa. Hebu kwanza zijue taratibu zinasemaje. Hizi taratibu mbona zipo, ziko so open, ziko wazi. Kwa nini wewe hutaki kuzijua? Hebu zijue ili upunguze msongo wa mawazo. Zijue, usipozijua utapata stress nakwambia, kwa sababu ulinunua hicho kiwanja ukiwa na furaha, sasa umepata eneo la kuishi, lakini ulisahau ardhi inatawaliwa na sheria. Ardhi inatawaliwa na sheria na hizo sheria zipo. Ukitaka kuifanya sasa iwe upate dokumenti za kisheria, utalazimika kufata hii michakato ninayokuambia. Ujue mpango unaandaliwaje, ujue upimaji unafanyikaje, ujue hati inafuatiliwaje. Sasa unakuja leo unataka hati kesho, wakati kuna vitu huku nyuma havipo. Hapana, tujifunze hizi taratibu. Leo nawacha na hili, tuanze kujifunza taratibu za mipango miji. Kabla hujanunua unapaswa kufanya vitu gani? Ukishanunua unataka kufanya vitu gani? Otherwise ukiwa mvivu wa kutaka kujua hizi taratibu za mpango miji, basi nenda kwenye halmashauri husika.
Au nunua kiwanja ambacho tayari kimeshapimwa, au nunua kiwanja ambacho tayari kina hati. Ukinunua kiwanja ambacho kina hati, utabakiwa na taratibu moja tu ya kubadilisha jina ambayo inaitwa transfer of the right. Kwa hiyo wewe utakuwa tu unahangaika na transfer. Lakini ukinunua kiwanja ambacho hakijapimwa, ujiandae kisaikolojia, kwa sababu huu mchakato sio wa wiki moja. Kuna MipangoMiji, ni mchakato, ni process. Kuna upimaji ni process. Then kuna umilikishaji, ni process zote hizi. Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia. Ukijiona tu umenunua kiwanja huko mbali, basi jiandae kisaikolojia. Ila ukinunua sehemu ambayo imeshapimwa, at least utakuwa umepunguza process mojawapo. Na pia ukinunua viwanja vya miradi, hizi process zote wanakuwa wameshazifanya. Kwa hiyo wewe ukishanunua unafikia tu ile process ya mwisho ya kumilikishwa. Sasa unakuta mtu alizoea kununua viwanja vya miradi, kwa hiyo hii michakato ya huku nyuma, hii behind the scene haijui, akakurupuka akaenda kununua kiwanja huko hakijapimwa, anafananisha kwamba mbona sehemu fulani nilinunua nikapewa hati asubuhi yake. No, wewe umenunua, yani umeenda kununua ardhi ambayo haijapangwa. Sasa wewe mwenyewe ndio utaipanga, wewe mwenyewe ndio utaipima na wewe mwenyewe ndio utamilikisha. Kwa hizi process tatu hizi zina muda maalum kabisa umewekwa, wala sio yani unakuta mtu analalamika imechukua mwezi mmoja, miezi 2. Know the process, you just know the process. Know the process. Ukishaijua process hautapata stress, hautapata stress kabisa, kwa sababu utakuwa unajua kabisa niko ndani ya mchakato na kazi inaendelea. Asante.